Ukiongelea MEDIOCRE ya msanii Official Alikiba unaiongelea ngoma mpya au nyimbo mpya ambayo inatikisa kwa sasa na inasumbua kwenye headline. Msanii Official Alikiba ameamua atoe nyimbo mpya ambayo amewadisi sana Wasafi na Konde Gang Music. Yeah, as you know, tunajua nyimbo ya MEDIOCRE imetolewa audio na video leo hii hii. Alikiba amefanya mapinduzi na anawaambia watoto kwamba nyie endeleeni kuiga, acheni kuiga mambo haya mwayawezi. Yeah, msanii Official Alikiba amethibitisha kwa kuonyesha kwamba wanaomchukia na ambao anawachukia basi hataki mazoea nao. Kwanza nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Shoboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Na kwa hiyo usha subscribe nikwambie asante na Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopungukiwa. Tunaendelea ya tunajua Chidi na Killy ni wasanii ambao wametoka mikononi mwa Alikiba, yani King Music, na King Music imemlea Killy na Chidi kama watoto, na Chidi na Killy walikuwa King Music pale bila mkataba wa aina yoyote. Kwa walivyoondoka kwa Alikiba waliondoka bila kusainishana mikataba, kwa sababu wanakwambia mali bila daftari huisha bila habari. Ndo kitu ambacho kimefanyika kwa msanii Alikiba. Kwa hiyo Alikiba alionekana kukerwa na hayo mambo ambayo yaliendelea na mambo ambayo yamesumbua hizo siku zilizopita, na ikabidi aandike lisonge ambalo linahusiana na kuwadiscuss au kuwadisi madogo ambao wapo kwenye game. Alikiba tunavyojua ni legendary, ni mmoja ya watu ambao ni king ambaye amekaa kwenye game muda mrefu. Anakwambia yeye sio king wa mafundo. Ya, anawaambia wakina Diamond Platnumz na Harmonize kwamba yeye sio king wa mafundo, ni king ambaye amekamilika. Tunajua msanii Diamond Platnumz ni msanii ana skendo chafu ambayo inamtatiza sana na inawatatiza Wasafi wote kutokana na kukopi. Diamond Platnumz tumeona ngoma nyingi anazotoa watu wanadai anakopi kutoka kwa mataifa mengine, kama sio mataifa mengine basi atamkopi msanii wa hapa hapa Bongo au sehemu yoyote. Tumeona Cheche ambayo video ilifutwa na sasa imerudi YouTube. Tuliona ile ni video ambayo watu wamekuja kulalamika wakina Tanasha Donna na management yake kwamba Diamond Platnumz kakopi video, kakopi idea ya nyimbo kimtindo. Kwa Diamond Platnumz hicho kitu kimeonekana kinamsumbua sana, na tuliona Harmonize alipomuuliza kwa nini Diamond Platnumz ana copy na kupaste sana, akajibu akasema mwacheni kwa sababu Diamond Platnumz amefanya kazi nyingi, kwa inafika mahali kichwa kinachoka, idea zinaisha. Kwa Diamond Platnumz tumwache kama alivyo. Na Diamond Platnumz anasema anatokea kiki, yani yeye hatoi nyimbo, anatoa kiki, yani nyimbo ambazo zinafanya kama kiki. Watu wengi wamemdisi sana mitandaoni. Je, wewe shabiki wa msanii Diamond Platnumz na Harmonize unalichukuliaje hili swala? Tupisha comment yako sehemu ya comment section, tukuwa umetisha ile mbaya ile kinoma.